The Planet Media, sayari ya habari, sayari ya burudani. Kama kawaida yetu ni kukuletea vitu vizuri vile ambavyo tayari vinakuburudisha, vinakufurahisha. Story amazing. Sasa kama utakuwa unakumbuka siku za nyuma kidogo zilizopita hapo, tulikuwa tuna story yetu ya mwendelezo, na hii hapa ni sehemu ya tatu. Tuko na Alkasus origino Humudi Kwangaya. Tuko naye leo hapa, tunaendelea na story yetu katika sehemu ya tatu. Sasa kaa kimakini ili uweze kusikiliza story yetu inaendelea vipi, ilikuwaje. Kama utakuwa unafuatilia hii story, tuliishia sehemu ambayo tayari huyu jamaa alipatwa na imani ya hali ya juu. Kwa hiyo tutakuwa tuna mwendelezo huo wa story hiyo kuendelea pale tulipoishia. Hii ni sehemu ya tatu, tunaishia. Jamaa alituambia kwamba yeye alipatwa na imani ya hali ya juu kabisa, akaona aachane na upumbavu wote, arudi kwa Mungu wake. Sasa leo hapa tutasikiliza, lakini kabla ya kuanza story yetu, nadhani kuna mtu hapo pembeni kama anamuona kidogo anasumbuka na simu yake, hawezi kuona vizuri, unaona. Kwa hiyo nikwambie tu, kama simu yako itakuwa ina shida labda na screen, itakuwa kuna shida na betri, unaona, haikai chaji, unaona. Kuna jamaa mmoja anaitwa Nahoda. Nahoda yeye almaarufu anajiita Mr. Nao. Huyu jamaa ni fundi mzuri sana wa simu. Sasa kama simu yako itakuwa ina shida hizo, basi mfuate Nahoda. Nahoda atakutengenezea simu yako na itakuwa ni nzuri sana, utapata kuperuzi channel yako ya The Planet Media. Na kama basi huyu Nahoda umfahamu anapatikana wapi? Kwenye skrini yetu hapa chini hapa kuna namba za simu ziko hapo. Wewe utampigia, ukishampigia yeye atakuelekeza ni sehemu gani wewe ya kufika ili uweze kupata huduma za simu yako. Basi utaweza kuangalia The Planet Media vizuri sana kabisa. Huyu jamaa anamuita Mr. Nao. Kama simu yako imeenda pale muda huo huo ina shida, hukai sana, anakuambia simu yako tayari. Sasa unaweza pale utapata kununua betri, utapata kununua kama chaja nini, everything atakutengenezea. Pia kuna vifaa anauza, wewe unaweza ukanunua. Basi ukishafanya hivyo, subscribe ili video inayokuja uweze kuipata. Utabonyeza alama ya kengele pale ndani kwamba tukiweza kutuma video yetu nyingine wewe utapata notification. Planet Media tayari nataka kunijuza habari za duniani, habari za vijijini, habari za kila sehemu. Tunarudi kwake Humudi Kwangaya, tuendeleze na story yetu. Bwana Humudi, mambo vipi?
Shwari vipi?
Ni muda sana kidogo, wana The Planet Media wanatuambia tunataka mwendelezo wa story ya Humudi Kwangaya. Tuliishia pale, jamaa huyu alipatwa na imani sana. Sasa hapo anataka kujua kilichoendelea. Wana The Planet Media wanafuatilia kilichoendelea ilikuwa ni nini, kwa sababu nimekwazwa sana na maswali ya vipi, mbona hutuletee hii story ya Humudi, ni nzuri sana, tunataka kujifunza ili na sisi tuweze kujua nini cha kufanya. Hebu tuambie sasa ilikuwaje pale tulipoishia kwamba wewe ulipatwa na imani kubwa sana. Wana The Planet Media wanakusikiliza. Naam.
Alhamdulillah, hamna tabu. Basi kama vile nilivyokuambia, nikaona hayo mambo kidogo yanazongazonga,
Ndio.
jinsi gani ya kuendeleza maisha. Alafu kisha ukiangalia uko katika masuala ya makosa hata kwa Mungu pia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikaona bora nibadilike, nikaanza kwenda msikitini. Sasa ilikuwa kipindi cha mwezi wa Shabani ule unakaribia karibia Ramadhani. Pale msikitini pale hapa kwa Juni kulikuwa kuna taratibu zao. Kabla ile swala ile, anasimama kijana anasoma kile kitabu cha Fadhail Amali kile.
Ndio.
Akisoma kile kitabu kile kinaelezea ukifanya ibada hii basi kuna thawabu zake hii. Kwa hiyo nikasikia moja ile kwamba ukiswali muda wa siku 40 bila kukosa nyuma imamu, yaani kinachokuzuia wewe kuingia peponi yaani ni kifo tu.
Unapata. Ndio. Basi.
Basi nikapata hamasa zaidi, nikaanza kusimama, yani kusimamia kusema nataka nifuulize siku 40, yani unakwenda msikitini bila kukosa nyuma ya imamu.
Ndio.
Kweli nikafanya hivyo.
Hebu ngoja kidogo, na siku 40 ulizipata kweli?
Unaona sasa katika kufanya hivyo ikabidi yani ile kidogo sasa ushapata mazoezi na ushazoea fulani. Kwa hiyo ikawa kila siku nafanya vile Kwa hiyo ndo kama ikaendelea hivyo mpaka sasa ilipofika mwaka 2005 na 5 na 6, kuna mzungu mmoja nilikutana naye kitambo, wakati kipindi hicho natembelea tembelea kwa transportation.
Ndio, na imani inaongezeka kila siku unaofanya hivyo. Sawa. Ndio. Subiri kidogo. Huyu mzungu ulikutana naye wakati ni nyuma kidogo kabla wewe kubadilika imani yako.
Kabla na sijatembea naye chochote, yani tulikutana tulijuana.
Ndio. Kwa ni mwanamke kifupi.
Mwanamke, yani nilijuana naye tu, nikabwana vipi, nilichukua tu nikamleta huko Nungwi.
Ndio.
Lakini sasa nilivyokuwa nimefika yani Nungwi akapenda, kwa sababu yeye alikuwa siku yote nilipoenda kumpokea, nilipoenda airport kupokea wageni wangu ambao sio yeye, yani wale wageni waliteremka wakaja na mtu mwingine wa ziada, akasema huyu tumekutana naye katika ndege, akasema anakwenda upande fulani, na sisi tumeangalia katika ramani hii njia inayokwenda Nungwi na ndio njia ambayo yeye peke yake anakwenda.
Ndio. Sawa sawa. Kwa tukaongozana naye.
Umeona sasa, ikabidi kama vipi mtaji pesa zaidi, wao wenyewe wakanisi wale wageni, alipe, sisi tuko tayari tumchukue.
Wanakwambia hivyo. Ndio.
Ikabidi kweli nikamtaji kidogo, akaongezea pale, nikamchukua. Sasa alikuwa anaenda Mtoni Marini.
Ndio.
Sasa kufika pale akaniambia siku mimi nataka niende sehemu kama vile yenye shamra shamra hivi.
Kuenjoy tu.
Sasa aliposema vile nikamwambia hapa kuna ugonjwa wa kipindupindu. Umeona, kwa hivyo kipindupindu kimeingia hapa, biashara zimefungwa, disco imefungwa, hakuna chochote hapa kinachoendelea.
Zimefungwa ndio. Mkusanyiko kidogo umezuiliwa.
Umepungua. Yaani hapo ukitaka kama kujisikia, yani sehemu kama hizo, sehemu ambazo ziko huru, uende Nungwi tunakwenda sisi. Yaani huko ndio kila kitu kiko.
Sasa hapo wakati unamueleza hivyo ilikuwa ni kweli au ulikuwa uko katikati ya mwenzako?
Yaani kweli naona nakwambia kweli, sishakwambia yani sio kama nakwambia kama namuopea hata
Ulikuwa unamwambia kweli kwamba kuna kipindupindu?
yaani mimi nakuhadithia yeye kwamba kulikuwa na kipindupindu. Kwa hiyo nikamwambia yeye, yaani maana yake ni kweli, sio kama nikamdanganya kwamba wewe unasikia historia au
Ndio. Sasa anasema kwamba labda ulimdanganya kwa Ndio, twende. Na wale jamaa wanasikiliza kutoka kwako. Kwa hiyo wanataka kujua kila kipengele ambacho tayari unakizungumza. Je, huyu mtu alidanganywa kwamba kuna kipindupindu ili amvute, aidha alimwambia kwamba kulikuwepo kweli?
mimi ndo nakuhadithia wewe.
Sawa sawa.
Hapo kulikuwa na mjini, kulikuwa na kipindupindu. Hapo kulikuwa na kipindupindu, kukawa kumefungwa, sio namdanganya yeye, hapo nakuhadithia wewe.
Kipindupindu ndio. Ndio.
Sijamwambia yeye, ushafahamu hiyo. Kwa hiyo sasa yeye nikakugeukia kunizungumzia yeye.
Ndio.
Ushanicheki?
Ndio.
Ndio maana Mungu ameteua Qurani au sio bwana kuwa yani amesha kwa Kiarabu kwa sababu yani ili watu wapate kufahamu, watu wajue kwa nini hizi lugha hizi zina matatizo hizi, lakini Kiarabu kina perfect ya uzungumzaji.
Sasa ndio asilimia kubwa.
Yani kama hapo unaweza kunikuta mimi nimezungumza hapo katika sentence tofauti nilizokusudia mimi, wewe tayari umekosa kuelewa nilivyokusudia mimi.
Ndio.
Kwa hivyo ni katika Kiarabu, yani katika Kiarabu kutokana na utaalamu wa lugha yake, yani Mungu alichokizungumzia na ndio hicho hicho kuna moja kwa moja ushatambua umekusudia nini.
Sawa sawa, ni kweli. Hicho hicho kina sawa sawa.
Unafahamu
Na unakijua kidogo Kiarabu?
Ah.
Haya, twende na story yetu.
Ushanicheki bwana. Kwa hiyo sasa hiyo 2005 sasa akaja yule mtu, akaja akawa ananitafuta. Kipindi kile kwa hapo nilipombeta Nungwi. Nilipombeta Nungwi kipindi hicho wakati kabla sijasoma mwaka 2005 kipindi kutana na yule mtu sasa, yule mzungu yule.
Ndio.
Akati nimemleta nikamwambia Nungwi, akasema kweli basi, akaghairi kukaa pale alipotaka kukaa, akasema akapatana naye alinunua, kwa sababu pale alipokuwa hajalipa wala hajaorganize chochote.
Akasasa anakaa Nungwi. Hajalipa.
Kwa hivyo kabidi kaondoka.
Lakini si kuna nini ambapo tayari deposit alishafanya kwa booking.
Itakuwa alikuwa hajafanya kwa sababu mtu mwenyewe kwanza alikuwa akishuka kwanza, na ile hoteli ya Mtoni Marini sidhani kama angeiweza, yani kwa sababu naona yeye aliona tu Mtoni Marini kwa karibu na mjini, akaona wewe ndio pale.
Ndio. Angeweza. Akaona bora aende.
Lakini sasa mimi nimemwambia vile nini kwenyewe imekuja ndo Amani Bungalow pale alikaa, na ilikuwa kipindi kile sio dola 15 chip chip kidogo, na vile alikuwa analalamika sana.
Ni cheap kidogo. Sasa hivi tofauti.
Lakini sasa mimi yani nilivyokuwa nimetoka naye baada kumwambia kwamba kule kuna issue, aje huko akakubali, kuja huko akakaa, alipokaa akafurahi, alifurahi kwamba akaniamini sana.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa kipindi kile mimi nilikuwa naonekana bwana mdogo bwana mdogo, umeona sasa. Kwa hivyo yeye mwenyewe alikuwa kanipenda penda, lakini sasa mimi nilikuwa naonekana bwana mdogo.
Na mwili wako huo ndio zaidi huo.
Kwa hivyo sasa ile akawa kama kaona hiki kama kitoto kidogo kimoja hivi.
Kwa hivyo ikabidi akasijafanya chochote kile pale. Watu wameona bwana Mungu kapenda Mungu, lakini nini, lakini ikawa mwisho wa siku akaondoka zake, sijafanya naye chochote kile.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Sasa hiyo mara nyingine sasa ndo karudi sasa, ananiulizia tangia huko mjini, bwana anamtafuta bwana Mudi, bwana huyu mtu yuko zake Nungwi sasa hivi yuko anafanya kazi Nungwi.
Mm. Unamtafuta HUMUDI. Ndio.
Ikabidi akaja kweli. Sasa kipindi hicho ndo katika yeye mimi nilikuwa nimebadilika.
Tayari ushakuwa ustazi sasa.
Sasa nishakuwa sasa nimebadilika.
Umebadilika kabisa.
Nimekuwa katika mwelekeo wa kufanya mambo ya imani.
Ndio.
Umeona hiyo. Kwa hivyo katika kanikuta mimi nimekaa niko zangu pwani kule, nimekaa nimevaa aga yangu naangalia pwani, ilikuwa jioni.
Ndio.
Yeye kaja kaujia kaambia bwana Mudi yule pale. Ikabidi kaja kanishtua hivi kwa nyuma.
Mm.
Bwana, ile nageuka nyuma hivi na mwana yeye akaniita fulani jina langu.
Ndio.
Na mimi nikakumbuka kumbuka jina lake vile, nikakumbuka jina lake nikamkumbuka.
Nani?
Ikabidi akanikumbatia kama vile akanikisi. Sasa lakini alipofanya vile kipindi hicho sasa nimeshakuwa sasa
Ushakuwa imani imekukolea.
watu pale washaona kabisa kwa nini sasa hivi Mudi kabadilika.
Sasa ustazi.
Ikabidi nikamchomolea ile katika hali fulani ile, katika hali kwenda vile kweli, basi nikamkaribisha akakaa.
Ndio.
Kuna hoteli moja mafuta pale, akawa anakaa pale. Sasa katika kwenda kwenda kanishawishi, mimi sijaoa kipindi hicho.
Mm.
Katika hali kama hiyo ikabidi nikaja kujikuta nimeteleza tena, lakini sijakuwa ni katika hali kama ya utu uzima, bado niko mdogo, lakini nikajikuta nimeteleza.
Ndio.
Sasa kujikuta vile alivyoondoka sasa, nikasikia nikasema basi yote amekuja kwa sababu mimi sijaoa.
Mm. Ndio.
Umeona hiyo, lakini na imani yangu bado iko pale pale. Kwa hiyo sasa ikabidi nikajikuta nimeteleza, nikateleza. Katika kuteleza huko nikasikuti kwa haraka haraka, nikafanya mpango wa ndoa.
Wa ndoa.
Kwa hiyo mwaka 2007 nikaoa. Nilivyooa kipindi hicho nimekutana na wazungu ambao nimetoka Dar es Salaam, nishakuwa nimebadilika tangia mwaka 2005 hiyo.
Ndio.
Nimekutana na wazungu. Wazungu wao walikuwa wanatoka Uswizi, wanawake wawili. Wale
Wakati ndio ushatoka kuoa.
sijatoka kuoa wala sijaoa bado.
Mm.
Yaani yule mzungu keshaondoka zake, alafu mimi nikaendelea na mambo yangu ya imani kama kawaida.
Ah, ndio. Mhm. Mhm.
Yule alirudi baada ya miezi 6, lakini mimi nikamwambia bwana, mimi katika misimamo yangu hii na hii vile vile.
Ndio. Ndio. Na kilichotokea ilikuwa nimeteleza tu.
Kwa hiyo ikabidi mimi nikawa hapo kaja yeye, nikamwambia mimi na mpango ya kuoa, ushafahamu hiyo.
Mm.
Kwa hivyo ikabidi nikaja wakati na mipango hiyo nikutana na wazungu hapo 2005 Nilikwenda Dar es Salaam narudi hivi nikutana na wazungu fulani wa Uswizi, wanawake wawili.
Ndio. Ndio.
Wale wanawake walikuwa wanakuja mjini, wana fulani akuja Nungwi. Katika mazungumzo nikamwambia mimi niko Nungwi na duka langu liko sehemu fulani, wakaniuliza bei zake, nikamwambia mazingira, wakaniona mimi kama mwaminifu fulani, wakaniambia tukija Nungwi tunakuja katika hoteli hiyo tutakuulizia, kwa sababu mimi duka langu liko pale Safina Hotel pale.
Mm. Ndio. Ndio sasa. Mhm.
Na kweli wakaja hadi hapo wakakaa. Katika kukaa nao wale tukawa marafiki wazuri sana.
Mm. Ndio.
Mwisho wa siku wanaondoka, wakaniambia sisi tunataka kiwanja, tunataka kama itawezekana kupata kiwanja hapa tunaweza itakuwa vizuri. Kwa hiyo nikahangaika hangaika, Mungu akajalia kiwanja kikapatikana, wakanitumia pesa wale, nikanunua kile kiwanja.
Ndio.
Akatokea alotokea katika hapo, wakarudi wakakuta kweli vile vitu nilivyoahidi vyote vimetokea, alikuwa mzee Hamisi.
Mm. Ndio. Ndio.
Sasa pale wale wazungu tukawa marafiki wakubwa, mpaka katika mipango ya ndoa yangu wakaja mpaka kumuona mchumba wangu Dar es Salaam, walikwenda.
Wakashiriki. Mm.
Kwa hivyo tukaanza pale, tukawa tunajenga pale, tukawa marafiki, wakawa baadaye tuliishi nyumba, wakawa wanaleta, tukafungua NGO, tukawa tunaleta misaada yani. Mimi nilikuwa ni kama secretary na tukabidi kwa katika masuala ya kugawa nini na kupeleka kijijini kwa haki kabisa.
Ndio. Ndio.
Nafanya hivyo nini, mtu mwenye matatizo ikiwakilishwa tu bwana mzigo wake apewe, mimi nitoe nini, mimi napeleka kama kawaida.
Unapeleka. Mhm.
Sasa kuna jamaa mmoja
Hapo kipindi hicho sasa ni cha nyuma kwamba bado hujakuwa ustadhi, ushakuwa ustadhi.
wakati na hapo shapo ustazi nakwambia sasa lazima hapo nimekuwa nyuma Nilipokosea katika 2005 hiyo hiyo, ndio muda huo nilipoenda Dar es Salaam kukutana na wazungu.
Ushakuwa ustadhi. Kwa ina maana hata Ulivyokutana na hawa wazungu.
Niliporudi hapa, yule mzungu baada ya miezi 6 aliporudi, tukakutana magani mimi wale wazungu nishakutana naye shaka na kwenda natafuta kiwanja.
Sasa
Wale wazungu waliondoka zao kwao, baada ya mwaka mmoja wakarudi wakanunua kiwanja mwaka 2006.
sawa sawa. Ndio.
Sasa kununua kwa ndio yule mzungu yeye
Ile hali ya kwamba wewe bado ni ustazi, kwa hata zile misaada unaopeleka kule kule ulikuwa unatoa kihaki kabisa, kwa sababu una imani hivyo.
kama hivyo.
Laiti kama ingalikuwa ndio kipindi kile cha nyuma huko na ule jamaa, sidhani kama kuna baadhi ya vitu vingalifika.
Sasa hapo nikawa naonekana kama vile na resent sana kipindi hicho, kwa sababu yani ile mashughulikiaji ya ujenzi pale, watu walikuwa wanajua mimi sijui ndio pesa zinakuwa vipi, lakini zilikuwa za kawaida tu, za matumizi ya kawaida, kwa sababu ilikuwa ni posho tu kidogo tunapata, na nilikuwa sifanyi ile wizi kusema labda kama vile kuwaambia labda bwana milioni ngapi sijui kujenga hiki na hiki na hiki, hata siwaambii.
Ndio. Umepata hela.
Mimi nampa kawaida, nilifanya kama vile ndugu zangu wale wazungu, ili nije kuangalia matokeo ya baadaye, unafahamu kwa sababu tulikuwa na plani nyingi katika vitu kama hivyo hapo.
Aha, ndio. Itakuwa vivyo.
Sasa katika hali kama hiyo, kuna wale wazungu wangu baadaye wakaja kuwa ni watu ambao marafiki wa kila mtu yani.
Ndio.
Kuna mshikaji mmoja naye akawa rafiki yao. Sasa yule mshikaji yeye inasemekana watu walipokuwa wananiambiaga mitangia kipindi kile kwamba huyu mtu anafanya mambo yalikuwa sio sawa, kwa sababu alivyo na hivyo, na wale wazungu basi wakaanza kumwamini yeye, afu kugeuza sura kutoka kwangu mimi.
Ndio.
Umeona, basi ikawa pale nimeingia hasadi pale, lakini bila kugombana na wale wazungu, yani walikuwa hawanipi plani tu, yaani unakuta jambo hili limefanywa
Yaani unaona mambo bila kujua ni tofauti na mwanzo.
kwenda pesa hivi. Mimi kaniingia kitu kama vile kwa nini mimi nimesimamia vitu vyote hivi alafu wao wanakosa kwenye trust kwa vitu mfano kama hichi. Kwa hivyo na mimi naweza nikaingia na donge fulani.
Lakini hapo bado hujajua tatizo limeanza wapi au kuna nini.
Tatizo huku mimi naambiwa, watu wananiambia kwa sababu kuna dadangu alikuwa ananiambia sana yule fulani yule utafahamu.
Unakwambia tu kwamba kuna jamaa, lakini kwa sababu tu ile ya imani ukawa wewe unachukulia basi
Lakini bwana mimi nimekataa watu hata sikwenda popote. Kama makosa tushafanyaga mwanzo kabisa ambao tulijiaminisha kwa masuala haya, labda baadaye tukisha kushtuka tena, na kweli Mungu akata neema nyingine zisizokuwa zile na zikawani wewe na kuna sasa.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu gani ikija kutokea basi ikija kutokea ndio itakuwa limetokea.
Ndio.
Sasa basi ikabidi baadaye kweli wale wazungu ikawa kama vile wewe amepita kushoto, mimi nikapita zangu kulia, yaani ikawa kila mmoja tumeachana, kwa bila kugombana, bwana wewe mjinga, wewe nini, tukutaki bila hivyo kugombana, bwana tukutaki sisi nini, hata sio kama hivyo yani.
Ukaona uachane nao kimpango huo. Ndio. Ndio, sasa. Ndio.
Lakini mpaka ile salamu ikawa ngumu kupeana, mpaka tukutana sasa hivi barabarani tupeane salamu. Kwa hiyo wakija bado wapo nyumba zao zile.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi wapo zile njia ile ya ni walikuwa
Njia bado ipo, ndio jamaa sasa hivi ndio in charge ya yule jamaa ambaye nilikwambia yeye ndio in charge pale katika vitu.
kwa mpaka kesho wanaendelea sasa.
Lakini sasa mimi nikatoka pale katika hali kama hiyo, nikawa naishi na mke wangu,
Ndio.
kama kukaanza kukatokea kasumba fahamu. Sasa kipindi hicho na maduka yangu mawili, duka moja ni huku mbele huku kule Safina kule, nilikuwa nimelijenga mwenyewe, yani kwa kujenga foundation. Mimi ndo mtu wa kwanza kujenga pale kwa Mzee Vuai, ambayo sasa hivi kuna hoteli inaitwa The Corner, The Gateway, alafu kwa hivi kuna restaurant The Corner.
Ndio. Na pale pana hoteli nyingi sana vidogo vidogo.
Hapo kuna ngwe pale kwenye anaposhona shona kofia pale. Pale kwenye maduka yale. Sasa pale mimi ndo nilikuwa nimezali Mzee Vuai alisema ile sehemu ni ya kwake yeye.
Ndio.
Kwa hivyo sisi ni mimi nilikubaliana na yeye nikajenga pale kwamba hela yangu alinitaka kutumia, yani hela yangu mpaka ishe ile niliyojengea, ndio sasa nianze kulipa kodi shafahamu.
Ndio utaanza kupata kodi.
Akati kabla mambo yanaendelea vile, akatokea Muhindi, kumbe ile sehemu bwana si ya Mzee Vuai, sehemu ile ni ya Muhindi.
Ndio.
Muhindi huyo akasema ile sehemu ya kwake. Mzee Vuai akawa anamwambia ile sehemu yeye amejenga.
Ndio.
Kwa kipindi hicho sasa, wakati mimi nilipoanza mwanzo, wakatokea vijana wengine nao wakajenga jenga maeneo mengine kwa kukubaliana na yeye.
Ndio.
Sasa Mzee Vuai akamwambia, yani anamwambia yule Muhindi kwamba ile sehemu ameijenga yeye, kwa hivyo inabidi gharama zake zirudi, na alikuwa anamlindia yeye, kwa hivyo lazima gharama zake zirudi, sijui nini nini, katika kama hiyo. Kwa hivyo Mzee Vuai akasababisha matatizo kidogo, kwa sababu ilikuwa ni kitu cha kubadilisha mkataba tu, bwana hawa nimewajengesha, ukifahamu, ilikuwa wakimaliza kodi zao waanze kulipa kodi kwa makubaliano.
Basi.
Kwa hivyo wacha wamalize kodi zao, alafu kisha mkubaliane tena vingine, mkataba mwingine.
Alafu baadaye utafunga mkataba.
Yeye akang'ang'ania au ikawa matatizo, ikamia duka mimi nikaliuza.
Ndio.
Nilivyoliuza nikahamia kwake kabisa huko Mzee Vuai, ambapo ndio nilikuwa na duka la kwanza. Mimi na yule rafiki yangu wa kwanza yule ambaye nilimwasha mkono.
Sasa kwa hivyo vitu vyangu vyote hapo ndoa niko nayo hapo, nikachukua vitu vyangu vyote nikaviweka katika huko duka la pili, nikawa na duka huko.
Hapo una ndoa hapo. Ndio.
Sasa wakati siku zinaendelea hivyo, au sio bwana, duka huku nikawa na duka hilo moja tu, huku kuna nini, kuna mzee anaitwa Naoda, mzee Naoda yule, unaona hiyo Naoda Kishore
Yeah, nafahamu. Ndio ni safina.
akaniuliza swali, bwana, kipindi hicho na gari sasa na hilo duka moja, kwani duka lako kama likifanywa
Hii gari ilikuja kujaje?
gari hii wakati wa wazungu nimemalizia kujenga zile nyumba zile, ikatokea tenda, ikatokea nini, yani wazungu, yule mwanamke wa Kitaliano yule, yani yule mwanamke ambaye nilikuwa niko naye nikwambia yule sasa yule akapata rafiki yake amenunua sehemu inaitwa Mbele Dimondo pale.
Wengine wale. Ndio. Ndio.
Sasa pale akawa anapata washughulikiaji wanamwibia, wanamdhulumu. Kwa hivyo akasema, bwana, yupo kijana mmoja niliwahi kumuona amesimamia sehemu fresh mpaka akamaliza, ndio akanitafuta mimi.
Fresh mbona?
Kwa hiyo mimi nikapatwa, nikaitwa kule, nikaambiwa hapa kuna tenda ya kujenga hoteli hivi na hivi na hivi. Nikamwambia mimi lakini mimi sio fundi. Akasema kama ulivyosimamia huko, ulivyosimamia huko na hapa tutakuja style hiyo hiyo usimamie hivyo hivyo, kwa sababu tumesikia ulisimamia vizuri.
Tunataka hivyo hivyo.
Nikamwambia basi sawa. Wakanigia ramani yao pale, wakaniambia wanataka nyumba kama hizo ramani ziwe nyumba 13. Kwa hiyo ikabidi mimi pale nikatoka na ramani, nikawafuata mafundi wangu, nikawaambia mafundi wangu, mimi pale nimepata tenda, na kama tenda ile kule nyumba tulijenga mpaka imeisha, mimi sikujenga hata nyumba.
Ndio. Kwa mafundi wale wale ambao tayari walijenga kule kwenye nje ndio ukawafuata wale wale.
Nikawafuata wale wale, nikamwambia kwa hiyo huku nataka na mimi nipate pesa ili mradi maisha yaende, kwa sababu sasa mimi nimetoa kama kazi, hao walikuwa kama nini, kwa sipati chochote kile.
Ndio.
Kwa hiyo ikabidi wale ile nani wale mafundi wakasema sawa, wakapiga hesabu zao pale. Yule mzungu aliponipa ile ramani, siku ya pili yake aliondoka kwao. Aliondoka kwao, alivyorudi baada ya wiki mbili, mimi tayari nishapiga hesabu ambazo wale mafundi walipiga hesabu. Mimi niliwaambia nataka milioni 3 kila nyumba, wao wakaniambia, wakatoa hesabu mbili, wakaniletea hesabu ina nyumba moja inaweza kujengwa kwa milioni 21,500,000 na nyumba moja inaweza kujengwa kwa milioni 26.
Ambao tayari completely imekamilika.
Complete. Sasa ile nyumba ya milioni 21,500,000 ambayo ndio nyumba hiyo hiyo kwa milioni 26, ikiwa milioni 26 ikikubaliwa, basi milioni 3,000 na mimi nitapata. Lakini ikiwa kwa milioni 21 nyumba inajenga na wewe utapata milioni 1,500,000.
Ndio.
Ushafahamu hiyo? Kwa hivyo walipokuja wale wazungu nikawapa hiyo. Wote ni sababu ya kununua gari. Yaani ile nyumba ile eka 12, sasa pale zile nyumba 12 zilikuwa zinajengwa kwa pamoja sasa. Yaani ile pesa ijengwa kwa pamoja.
Ndio.
Hapo ndio kulikuwa na mzozo, kwa sababu yule bibi katika ununuzi wake wa
Shakutana na Masai pia.
pale hakununua katika ile legal, haijaandikishwa, yaani walifanya mikataba na wenzie ya kijanja janja kuna haya, ili mradi kuepuka kodi na nini, ionekane kama kampuni sijui imefanya nini, sijui imefanya nini.
Ndio. Michakato michakato tu kifupi ile. Na vitu vingine.
Kwa hivyo kabidi alipokuwa anataka kutoa benki kule Italy, wale Italy wakawa wanamkatalia kwa sababu na mwana bibi kizee kachanganyikiwa, kuna mwanamume wa Kiswahili huko, pesa zake anataka azipeleke huko hazijulikani, yani kwa hivyo anamkatalia japo pesa za kwake, lakini kachukua pesa nyingi ili kupata kuna utaratibu apate kama project yote anayo ionekane iko legal inajulikana na nini.
Ikawa changamoto. Inakuwa utaratibu lazima ufuate. Wanaenda kufanya nini?
Kwa hivyo ikabidi sasa bana akawa anafanya ujanja wa kutoa pesa kwa kidogo kidogo, ambapo yani sisi tulikuwa tunajenga kitu labda cha milioni 70, alafu labda mnagawa milioni 10, ushafahamu au milioni 7, ushafahamu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni ukipewa hela kama ile, wale wakitoa katika jambo lililokusudiwa lile, basi wao watanijia mimi labda 200,000, watasema kutokana na kiwango chake hapa inabidi ni wewe upate. Sasa mimi nikaona sasa hizi hela au sio bwana, itakuja kupotea.
Zitakuja kupotea mwisho wa mradi kumaliza nione kwamba sina kitu.
Mimi nitakuwa kidogo kidogo kidogo, lakini kabla nawaza hivyo pale kwa program pale, yani kwamba zile nyumba pamoja na hayo yatakiwa nyumba zijengwe gorofa ziwe hivi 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 kwa kupanga serikali yani.
Ndio.
Kweli tukaanza katika hesabu yetu, yani ile ambayo ilikuwa nyumba 12 ilikuwa mimi nipate kama milioni 19, ushafahamu. Lakini sasa ikaja hii program ya gorofa, japo zimejengwa gorofa, lakini kwa hesabu yangu mimi ikawa yani napata milioni 15, sio 19.
Sio 19 tena.
Sasa sio mbaya, Lakini sasa kwa staili hii ambayo inatoka hiyo hela na hadi hiyo tenda kuja kwisha, yani nitakuwa sijafanya lolote.
Mm. Mm. Utakosa. Alafu huku kuna huyu Masai ndo analeta nini?
Hapo kuna kasumba hii kasumba hii hichi. Sasa kukatokea mtu anaitwa Hamis Kipala, akawa anauza gari yake, afu ilikuwa inaonekana iko level tu kwa macho yangu.
Mm. Ndio.
Ikabidi yani ile nikaona mimi nishafanya tourist guide na najua transportation kama inalipa ehe.
Ngoja nichukue tu hii gari.
Kwa hiyo sasa hivi bwana nirudi katika hali zangu za kawaida, nitakuwa na gari yangu mwenyewe.
Mm.
Kwa hivyo nifanyeje sasa gari nipate? Jamaa anauza milioni 5 na 500,000. Nikawafuata wale mafundi, nikamwambia jamani, hapo kulikuwa kuna hela itakayotoka milioni 8 sababu ya kujenga foundation, lakini wale mafundi wanao uwezo wao kuchukua pesa wale, yani kuchukua material bila ya kulipa kwa watu wao.
Mm. Ndio. Mhm. Mm. Kwa ndio.
Ehe. Kwa hiyo sasa nikaongea nao kwamba bwana, jamani, hela ikitoka mimi nataka milioni 5 ninunue gari. Mimi nikinunua gari hiyo gari, hela nyingine zote zilizobakia hizo mimi nitakuwa sitaki tena tenda, siko katika tenda.
Mm. Mm. Za kwenu. Basi. Hebu ngoja, hii aina gani ya gari kwanza?
Umeona wote super custom.
Super Custom. Ah, okay. Na ni nzima sana kwa wakati wake.
Ndio. Ilikuwa inaonekana nzuri na 1KZ ilikuwa inaonekana nzuri.
Zenyewe automatic ni nzima zile gari.
Ushafahamu eh?
Mm.
Luxury tu hizi gari hizi Alphard nyingi mnaona nzima hapo, lakini hizi zienda Bongo kwa hizi luxury sana tu hizi gari.
Mm. Alfadi sio nzima.
Ndio Alphard hata Super Custom zile ziko za aina, ziko konki za aina za konki zile za bati zile.
Visema.
Zile ndio zile konki zile.
Kwa hiyo haikuwa sio ile.
Hiyo sio ile konki, ile ilikuwa luxury zile za kama mayai zile zimekaa hivi zile. Zile Super Custom hizi zile kama
Zile tunaita huku madungu.
sio madungu.
Sio.
Super Custom, lakini Super Custom ziko aina hizi mbili.
Mbili.
Super Custom ile kuna ya bati.
Mhm.
Iko kama vile keli mfano wake ilivyoumbwa.
Mm.
Unafahamu iko ngumu ngumu hivi.
Ni pana hivi.
Alafu sasa Super Custom, Super Custom nyingine ziko luxury. Yaani kama unavyoona Alphard vile.
Mimi ninavyozijua zile.
Iko nakshi, mapana mazuri mazuri, iko kama mayai, hiyo kama hivi.
Kwa hiyo ilikuwa ndo kama hiyo. Kwa sababu mimi nikijua ulivyosema Super Custom, najua zile ngumu, hizo ngumu unazosema, zile za mwanzo zilizokuja na madungu zile.
Ngumu zile ziko za zile pale sio MKZ sasa, zile pale zile nyingi sana zile wala zedi zile pale zile yani injini yake petroli.
Mm.
Zile 1KZ ni diesel.
Ndio. Ndio.
Unafahamu hiyo?
Sasa kwa hiyo ilikuwa ni milioni 5 500,000.
Milioni 5 500,000 nauza. Kwa hiyo wale mafundi wakadiskasi, wakaangalia ile tenda ilivyo, wakaona wakakataa.
Changamoto.
Alipokataa yule bwana alikaniambia huko katika yeye akaniambia mimi kuna milioni 4 afu nyingine unalipa kwa muda wote, hamna tabu, au kwa miezi miwili sio alinipa vile.
Shida.
Nikamwambia haina tabu, mimi nitakuwa fresh. Nikaona mimi kwa kipato changu kilichokuwepo, nikahisi na wale watu wangu kipindi hicho tujakosana bado, nikahisi yani nikichukua gari yani kwa hali zangu za nini na nini na nini na duka langu na nini, mimi na uwezo kufanya nini kusawazisha ili nini kwa nikamwambia tena wale mafundi, jamani basi nipeni 4, ushafahamu kwa sababu yani jamaa akakubali 1 2 3, mimi ndo kwa akapiga hesabu wale mafundi wakaangalia akaona da kwa 4 basi sawa.
Sawa. Ilikuwa ni 4. Ngoja tumpatie.
Ehe, ikabidi wakanipa milioni 4.
Ndio.
Ushanifahamu?
Aya, kwanza tu stop hapo kwanza. Bwana, kama kawaida The Planet Media uko na Michibabu hapa. Ni sayari ya habari, sayari ya burudani. Tunasikiliza burudani na story nzuri kutoka kwa The Planet Media. Hapa niko na Humudi Hamis Kwangaya. Naona niko napata story. Huyu jamaa alitaka kusamehe tenda ya milioni kama 12 hivi aweze kupata milioni 5 tu hivi. Unaona, na 500,000. Aweze kupata milioni 5 zilizobakia asamehe. Kwa nini alifanya hivyo? Bwana aliona kwamba hii tenda imekuwa kidogo ina kanoksi noksi hiki kidogo kama haieleweki, kwa hapa nitakuja kukosa kila kitu. Ni bora nisamehe milioni hizi 12, katika milioni 12 nipate milioni 5. Kwa hiyo ndio iliyomtokea milioni 5 ili aweze kununua gari aendelee na mambo mengine. Sasa bwana, hapo ndipo tulipoishia. Hiyo ni sehemu ya tatu. Tutarudi tena kwa sehemu ya 4 kusikiliza story kutoka kwa Humudi Kwangaya. Lakini sasa